Mambo.
Safi, mambo vipi?
Safi, mzima.
Mzima kabisa.
Naitwa Kauthar.
Naitwa Muungwana Brokers ambayo ndo meneja mkuu wa Muungwana Brokers Tanzania nzima.
Oh, wow, Muungwana Blogger.
Yes.
Oh, unaichukuliaje siku ya leo?
Siku ya leo kwangu ni furaha zaidi kwa sababu ni siku ya kuenjoy na familia, hususan ni siku ya Jumapili.
Nakuona na baby mama.
Niko na baby mama, yes.
Hongera.
Asante sana.
Sasa niko na maswali mawili matatu hivi. Si unajua leo siku ya weekend watu wanatakiwa kufurahisha mind, so, as you know. Sasa pengine baby mama yuko hapa yanicheki na jicho ya upande. I can't make it cause baby mama naona yoniangalia pengine swali gani, but yani iko hivi, before baby mama umuoe.
Ndio.
Yani pengine sasa ameshakuja kwako. Hivi samani, wewe Mkristo ama Muislamu?
Mimi Islamic.
Ah, mashallah. Pengine amekuja kwako nyumbani. Amekuja siku yani umekuja amekiona kitu ambacho hakifurahishi naye. Si unaelewa, pengine unashajua anahitaji kitu gani na kitu gani hapendi. Sasa siku ukaamua tu kwamba yani namboa nimwangalie vile atakavyokuwa.
Yes.
Umenielewa?
Aha.
Sasa wewe uko very high yani. Umenielewa?
Nimekuelewa kiasi.
Uko high yani. Uko high. Na napunguza ukali wa maneno kaka. Yani uko high then you need baby mama. Nadhani utakuwa umenielewa. Baby mama ameuvimba kweli, amekasirika, ni hataki hata kuelewa kitu. Yani kama wewe yani utafanyaje situation kama hiyo?
Yaani baby mama ndo kavimba alafu mimi ndo nahitaji mzigo, yani maanisha au vipi? Sasa baby mama wangu mimi namjulia. Kwa hiyo hana njia yani.
Kwa hiyo tuseme hujai kumuudhi baby mama?
Kumuuzi inatokea kwa sababu hata vikombe vinagongana, binadamu kawaida kabisa.
Aya, niambie njia gani ambazo unapenda kumfanyia baby mama yako kwamba akikasirika, unajua vivi akikasirika, yani nitamfanyia kitu gani ili aweze kufurahi?
Yaani baby mama wangu mimi akikasirika, mchekeshe tu.
Cheka tu.
Basi.
No surprise.
Hamna surprise zaidi ya kuchekesha. Yaani wewe tafuta kitu cha kumchekesha tu, akicheka mzigo wote wako.
Hongera. Shukrani sana kwa wakati wako. Enjoy your day.
Asante sana.
Mbo.
Poa.
Shikamoo.
Marahaba, mtoto mzuri, jambo.
Jambo, naitwa Kauthar, na wewe?
Mimi naitwa Nzuki.
Nzuki. Umetokea maeneo gani?
Nimetokea maeneo ya Bunju.
Bunju, Bunju B, Bunju A.
Bunju A.
Ah, okay. Sasa unajua leo siku ya weekend naona watu wamefurahika mashallah, yani kumeng'ara au vipi?
Yeah, of course.
Mbona una baby mama?
Yeah?
Baby mama, baby.
Baby imesafiri do.
Ah, pole.
Yeah, so pole, si kawaida tu baby anaenda.
Si ndio pole kwa sababu uko lonely now.
Anaweza nikata nayo kanipa company au mna basi mama.
Taken.
Umependeza kwanza. Wewe tu.
Asante. Aya, hapa niko na swali liko hivi. Pengine kwamba uko na mpenzi wako ambaye mmeanzia ni mapenzi yenu tangu ulivyokuwa utoto. Si unajua siku hizi watu wanakuwa na watu ambao wameanza nao from the beginning. Mmekuwa mkaenda shule mkasoma wote, mmekuja sekondari mkasoma wote. Yaani mpaka mkafanikiwa kimaisha. By the end of the day anakuambia bwana, naomba tu hebu kila mtu aishi issue yake yani. Hivi utachukuliaje hiyo swali?
Yeah, I say hiyo kweli, hayo mambo kama hayo unaongelea hapa sasa hivi hapo kweli. Lakini of course inategemea na maamuzi ya mtu na mtu anapokuwa amekufikia, basi utaangalia jinsi gani ya kupata maamuzi mazuri ambayo yatakuwa sahihi, hata jamii nayo vile vile itafurahi katika maamuzi ambayo utakuwa umeamua kwa wakati huo.
Unaonekana wewe ni mtu mzima ambao pengine ushawahi kusikia ama ni mtu ambaye unafikiria. Yaani sasa nataka utoe wewe kama maamuzi. Yule anayetutizama kule akiwa kijana pengine alimsibu aweze kufikiria kwamba mimi nifanye hiki.
Kiukweli kwa hili ni tatizo, lakini inahitaji maamuzi ya utaratibu sana. Sijui kwa nini katika mazingira ya zama hizi ndio imekuwa sana hayo yanakuwa yanajitokeza katika mazingira ya ajabu. Kwanza just imagine watu mmetoka mbali katika matafutaji, mahangaikaji, alafu mnafikia hatua mmefanikiwa, kunakuwa kuna vigugumizi kama hivyo. Kwa kweli hata mimi kwa upande wangu mimi vishawahi kunitokea, lakini sipendi vimtokee mtu mwingine katika mazingira hayo.
Na wewe vilivyotokea ulichukua hatua gani?
Mimi nichukua hatua ya msingi tu, lakini inakuwa ni siri yangu mimi, lakini nichukua hatua ya msingi. Mama watoto yupo Mwanza huko anaendelea na maisha yake, lakini wenyewe tunawasiliana kidogo, mambo yanaenda.
Shukrani sana kwa
Asante, love you.